Enough. Kwa nini unawapa siri ya watu wapate kuokoka? Akaambia kweli, nikiwaambia kweli inakuhusu nini? Anasema unatuharibia, kwa sababu wakijua kweli wanakuwa free, wanamkimbilia yule Mungu wao. Fikiria pepo limetoka kuzimu, limepata hasira, linasema kwa nini unawaambia watu iliyo kweli? Kweli mtu akiwa na mahusiano na Mungu ya kawaida kuna shida gani? Lakini Mungu anasema kwamba mahusiano yako yanapokuwa bonded na damu ya Yesu, maana yake shetani hawezi kutuhukumu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo likaa linalalamika, linamwambia kwa nini unawaambia kweli hao watu? Jambo moja mtumishi wa Mungu akamuuliza, je, unaweza kumdanganya mwanadamu aliyeokoka? Akasema yes, ninaweza. Akaambia kivipi? Akasema kuna wanadamu wanaitwa lukewarm. Leo ameokoka, sasa hivi ameokoka, baadaye anatenda dhambi, baadaye anakiri kuomba msamaha, baadaye anatenda dhambi. Na ndio Wakristo wa siku za leo. Ndio maana makanisani mapepo tunaombea mapepo yaishe. Unajiuliza, Mungu, jana niliwaombea, mbona leo mshiko wale wale? Ni kwa sababu jana ulikuwa mtakatifu, lakini leo ni mdhambi. Bwana asifiwe. Nisikilize, hebu mwambie mwenzio, acha kuwa lukewarm. Maana yake unakuwa ni mtu wa rangi mbili. Leo ni mtakatifu, kesho ni mtenda dhambi. Mtumishi wa Mungu, naomba nikuulize mahali hapa. Kweli hakuna watumishi wa Mungu au Wakristo waliokoka wanakunywa pombe? Hakuna watumishi wa Mungu waliokoka humu ndani wanazini? Wewe unategemea Mungu atakupigania? Unategemea utakuwa na mahusiano mema na Mungu? Hebu sikiliza mwana wa Mungu, kama umeamua kuwa mtakatifu, uwe mtakatifu. Na kama umeamua kuwa lukewarm, uwe lukewarm. Na mbinguni uwe. Nisikilize, ni heri uamue kuzini. Maana nisikilize, hutaenda mbinguni. Hutaenda mbinguni. Wewe umekuja kukwambia mimi injili yangu kidogo ni matata, nimesema mimi kidogo ni mkali kwenye injili yangu. Mimi nitakuhubiria kile ambacho unapaswa kusikia. Oh, nisikilize, usiponipenda mimi kesho naondoka au baadaye naondoka, utabaki na mama. Lakini wacha nikwambie kweli. Kama ndani yako huna mpango wa kwenda mbinguni, nenda kwenye pombe. Unasikia nachosema? Kama ndani yako huna safari ya mbinguni, acha. Maana inawezekana unajaza viti humu ndani alafu kumbe huna safari na sisi. Amen. Amen. Kwa hiyo uhusiano binafsi ya mtu na Mungu unategemea mwenyewe umesimamia wapi. Watumishi tutaokoka, tutakupa sala ya toba, tutakuombea, tutakuhubiria, lakini unaendaje mbinguni ni nafsi yako binafsi. Amen. Usinichukie mtu wa Mungu, usinichukie. Wewe usinichukie. Wacha nikwambie ukweli. Maana injili ya siku hizi ni injili ya miujiza. Injili ya siku hizi watu hawaambiwi juu ya mahusiano yao na Mungu wao. Watu wanaambiwa pokea prosperity, you will be here, you will have a car. Oh, ni Pasaka. Nisikilize, haisaidii. Huendi popote. Oh, mtumishi hawataki. Hawataki. Wananiangalia kama wanasema huyu baba anamaliza saa ngapi? Yaani mmefanya kosa kuniita. Namaliza yote hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani akasema ufalme wa Mungu umekaribia. Amen. Tubuni na kuiamini nini? Injili. The first statement from Jesus, he was saying tubuni na kunini? Kuponya watu ilikuwa ni sehemu. Amen. Ilikuwa ni sehemu ya Yesu, but it was not his will, it was not his job. His job was doing that, having the people from this world.
Kwamba at least awaambie nini maana ya wokovu. Tubuni na kuamini Injili. Bwana asifiwe. Assignment ya pili ya Yesu ilikuwa nini? Alipotoka kwenye maji, alisema nani anafahamu? Alipotoka tu kwenye maji, alipopanda juu alisema nini? Kuna neno alitamka. Roho wa Mungu yuko amenipaka mafuta kuwahubiria, kuwafungua. It was two assignments from Jesus. Lakini there is no prosperity when he was preaching. So where prosperity coming from? From devil. Msha mchanganyikiwa sawa. Lakini mimi yako sijui kama yako imeandikwa prosperity. Amesema tafuteni kwanza ufalme wa nini na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kwa nini unaingia maombi ya kuomba gari? Kwa nini unaingia maombi ya kuomba mume? Kwa maana mume yuko ndani ya mapenzi ya Mungu. Hayo magari yako kwenye mapenzi ya Mungu. Ingawa na mimi kipindi naokoka, Mungu alinitokea mzima mzima, akaniambia mtumishi wangu nimekuita unitumikie. Nikamwambia sasa sikiliza. Unajua nilikuwa bado na akili ndogo. Nikamwambia sasa sikiliza. Cha kwanza nyumba, cha pili mke, cha tatu watoto. Akanijibu pale pale, umepata. Kingine nikamwambia nitakutumikia. Akaambia sawa. Ndani ya miaka mingi akanipa nyumba. Ndani ya mwaka akanipa gari. Ndani ya mwaka akanipa mke. Na akanipa na mtoto. Akaniambia nitumikie. Lakini sasa hii ilikuwa ni neema. Hakuna mwingine alipata neema, maana inawezekana Nandi peke yake. Oh, nisikilize. Mfalme Suleimani naye alipata neema hii ya kupewa hekima na utajiri. Tunaenda sawa? Lakini ni mfalme gani alipewa utajiri kama huu? Umwambie mwenzako ni neema. Usije ukatembea neema yangu. Lakini tunasema hivi, ndani ya Mungu anasema hivi, ndani yake mtumikie Mungu kwa uaminifu, alafu Mungu atakubariki. Sasa mbingu we call it heaven, si ndio? Heaven is normal name, si ndio? Sasa there is a heaven authority au God authority. Amen. Utawala wa kimbingu. Hakuwezekani kukawa na ufalme bila kuwa na utawala, na haiwezekani kukawa na ufalme bila kuwa na utendaji. Haleluya. Na ni nia ya Mungu tangu mwanzo, alitaka mambo ya mbinguni alipo yeye alipo yeye Mungu kule mbinguni yawepo kama hapa duniani. Na ndio maana tunasema sala Baba yetu, Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako wapi? Kama maana yake ndani ibada iliyo kuu ni kuomba neema na utendaji wa kimbingu uje duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapotaka mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani, je, tuko tayari kutekeleza mapenzi yake duniani? Tuko tayari? Tuko tayari? Mbona tukiambiwa tufunge kanisa zima mwingine tunakula? Mapenzi ya Mungu si yanapitia kwa mtumishi wake. Mama anasema jamani, wiki hii wanangu tufunge na tuje maombi. Mnafunga na kuja maombi au mnakuwa wasi? Samani kwa hiyo. Ni hivi, atendaye kinyume na Mungu ni nani? Ni mwasi. Kile sio kinywa cha Mungu kimenena mahali hapa kwenye madhabahu yake, kikatoa agizo la kimbingu, usipotekeleza wewe ni mwasi. Sasa kanisani tuna waasi wengi ambao hawapendi kufunga, hawapendi maombi, ila wanapenda maombezi. Na mama nisikilize, usiwaombee.
Unaona upendo wa mama. Lakini ingekuwa ni mimi nisingeombea. Ah, kabisa na mbinguni naenda. Haleluya. Kabisa. Nilimwambia mtu mmoja, nikamwambia mimi kama wa Yesu, ukiletea ujinga na kuchapa risasi unakufa na mbinguni naenda. Ah, kabisa. Sio kazi yangu. Nakulinda wewe. Kwa mtu akija nikimpiga risasi, Mungu anasema asante kwa kunilia hilo jambazi. Wacha watoto wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko sawa sawa? Siseme nalo mbaya, nalo nzuri, lakini usiwe mwema kuliko Yesu. Wala usiwe na huruma kuliko Yesu. Anisikilize, Mungu aliua aku.
Aliua.
Aku.
Ameua.
Hata nishangaa, aku.
Ameua.
Basi Bwana, aku.
Tena sana.
Mungu aliua. Kabisa. Kora na wenzake si ardhi ilipasuka kadumbukia. Kwani alipasua Musa? Si Mungu alipasua? Akuua aliua. Mbona msemi? Jamani, tuko darasani. Aliua aku. Ili wachache walio wake waende mbinguni, si ndio? Oh, na mimi ni nani nisiue? Bwana Yesu asifiwe. Oh, msiwe na wasiwasi wana Mungu, mbinguni mtafika. Lakini Mungu nia yake tangu mwanzo ataka mambo ya mbinguni na nguvu ya mbinguni na utendaji wake wa mbinguni ufanane hapa duniani. Ndio maana mwana wa Mungu, usiwe na wasiwasi tunapokuambia tuombe. Bwana yuko pamoja na sisi, tuamini. Tuna uhakika, maana Biblia imesema tuna uhakika na Mungu wetu. Na nisikilize, huyu mama hawapeleki kuzimu, kuwapeleka mbinguni. Amen. Hata mimi nipo kwa ajili ya kuwapeleka mbinguni, maana nisingesimama mahali hapa. Sisi hakuna miujiza ya pesa hapa, ila kuna miujiza ya maombi. Amen. Amen. Haleluya. Injili ya leo ngumu kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitupenda na akatuthamini. Akaona ni namna gani nitaweza kumpata huyu mwanadamu. Bwana akaleta mpango wake kumleta duniani Yesu, ili wewe na mimi tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba nikwambie kitu kimoja, isije ukaona kwamba tunahubiri sana, tunasema sana juu ya mbingu. Jamani, mbingu ipo. Siku moja nikiwa nimekaa mahali, nilikuwa mbishi kweli kweli, yaani katika mtu aliyekuwa mbishi mloma kindakindaki nilikuwa ni mimi. Siku moja Mungu akanitokea akaniambia, Nandi, usipookoka na kuchoma moto, usipookoka na kunitumikia na kuchoma moto. Tunaenda sawa? Na akaniambia kuna watu wanakusubiri, usipowahubiria hawaje mbinguni. Kwa hiyo nitawapea mikononi mwako. Ungekuwa leo ungesema sijawahi kumsikia. Mimi najua baba yetu ndiye kwishi, salamu Maria kwishi, kanuni ya imani kwishi, mapendo kwishi. Sasa Mungu anatokea ananiambia, atanichoma. Nikamwambia kwani nimekufanyaje? Kwani wewe ungeuliza nini? Mtu mimi nilikwambia nakupiga. Sio sasa nimekufanya nini unanipiga? Si ndio cha kuuliza jambo. Au ni sawa? Ili nikamuuliza kwani nimefanyaje? Mbona unataka kunichoma? Akarudia akasema usipookoka. Nikamwambia oh, kumbe ni kuokoka. Nikamwambia niko tayari. Sasa kipindi kile, sisi tunajua kuungama kwa padre. Wokovu mimi sijui, naona ni ufalme hauna kitu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfano mimi nije mahali hapa, alafu nisimtii mama mtumishi pale, sio Bwana. Hivi ninyi mtanipenda? Kwa nini? Nimemvunjia heshima. Sasa niulize ndani yako, umemvunjia heshima mara ngapi Mungu?
Lakini bado anakupenda, anakunyeshea mvua, anakubariki watoto, anakubariki kazini, anakupigania. Umempa nini Mungu? Ni sadaka yako shilingi 2,000. Nakuuliza, ni sadaka yako shilingi 2,000 unaitoa wapi? Ndio inakupa hizo haki zote. Bwana asifiwe. Okay, naomba nitoe mfano mmoja. Kuna siku moja mtumishi wa Mungu alimtembelea mfalme mmoja, mfalme Mswati, nafikiri wengi mnafahamu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliamua kwenda kumtembelea. Sasa mfalme Mswati au mfalme yoyote alipofika mlangoni, alipotaka kuingia, protocol officer akamzuia. Akasema, ase unijui kama mtumishi wa Mungu? Akasema namfahamu. Na katika listi ni wewe mtu wa pili hapa. Lakini huwezi kuingia kwa mfalme mikono mitupu. Mfalme ukiingia mikono mitupu maana yake umemdharau. Tunaenda sawa? Kwa hiyo yule bwana akili haraka haraka akasema siwezi kumpelekea mfalme fedha, maana kwa mfalme fedha ni nyingi. Alikuwa na kitabu amekiandika, huyo mtumishi wa Mungu ni Marekani, amekiandika yeye mwenyewe, lakini kinaelezea Marekani na jimbo alilotoka lina potential kiasi gani, kwa sababu wafalme wengi wanapenda kujua mahali na mahali kuna vitu gani, kuna nini, kuna vitu gani ambavyo vipya kuliko yeye, ili sasa vile vitu vimsaidie katika ufalme wake naye kuboresha. Sasa kwa alipokuja akasema nina gift ya vitabu, ndio akaruhusiwa kuingia. Okay, kwa nini nasema hichi? Kwa nini nasema mfano huu? Mungu wetu ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme, ni mkuu wa wakuu. Alafu unamletea shilingi 2,000. Piga akili kidogo. Yule mwanadamu alizuiliwa kwenda kumwona mwanadamu mwenzie kwa sababu hana zawadi. Alafu unakuja nyumbani mwa Bwana unarukaruka kabisa ndani umeweka shilingi 2,000, tena unaruka vizuri kweli kweli, sema napelekea zawadi Mungu. Nisikilize, hakuna mtu anatoa sadaka, tunataka zawadi kwa Mungu. Wewe unaweza kutoa sadaka, sadaka ni ng'ombe. Mwambie huna uwezo kutoa, mwambie mzee sina uwezo kutoa sadaka. Tunatoa zawadi tu kwa Mungu. 10,000 ni sadaka. Alafu wakati wenzetu upande wa giza anamtoa mtoto wake kwa Mungu yule wa dunia, anatoa ng'ombe, anatoa mbuzi, anamtoa mama yake ampendaye ili kutengeneza covenant, ili kushinda covenant, ili kuliboresha agano na shetani ili aweze kuwa tajiri. Sasa huyu Mungu ambaye anatubariki kwa kila kitu, tunamletea penalty things, vitu vidogo vidogo. Yaani Mungu akiangalia tunapotoa anasema, da, watoto wangu sasa nitafanyaje? Ndio watoto wangu, lakini anaumia. Naambia mbele za Mungu, wana Mungu anaumia. Ni kwa vitu Roho Mtakatifu aseme, lakini anaumia. Huwezi kusema unamheshimu Mungu, unamtolea sadaka ambayo hata wewe mwenyewe nyumbani kwako kwa wiki hautumii. Hata kazini kwako unakokaa unapofanya kazi haunywi chai kwa hiyo hela wala ushindi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa nini hatumheshimu? Halafu tunasema sisi ni wanyenyekevu mbele za Mungu. Unyenyekevu wako uko wapi? Unaposema wewe ni mnyenyekevu kwa Mungu, unyenyekevu wako uko wapi kwa Mungu? Haleluya. Oh, nakosa marafiki. Nakosa marafiki mahali hapa. Hebu nipungie mkono. Tuko pamoja. Mwambie rafiki yako, wacha mtumishi atupige msasa. Haleluya. Hey. Kabisa. Nisikilize, nisikilize. Huwezi kumtolea Mungu kitu goi goi. Si unakumbuka Kaini na Abel? Nini Kama huna, sina shida, hata kama ni 500 toa. Lakini huwezi kuniambia leo uko na shilingi 10,000. Nasikilize tena, wajanja watumishi wa Mungu wa siku hizi, anaweka 10,000 huku nyuma, sisahau ya kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga, lakini huku mbele anaweka 200, 300, 1000, akiingiza anasema mkono usijue hapa, anaichomoa ile noti ambayo aliweka. Wewe acha ujanja wewe. Mungu anakuona. Haleluya. Wacha nikae hapo kidogo uponye, upone roho. Amen. Utapona leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize. Usije ukasema baba amekuja kusema, hapana, ninachokuwa hata sehemu. Ukiniambia nifundishe hili somo ninalofundisha hapa, yaani ninakwenda mbele na huku nyuma, hata sijui Mungu ananipeleka. Maana kuna mengine ninayoona hapa nimeandika na hakuna. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukasema baba hapa alipo anapiga madongo, hapana wanangu, ninataka mpone. Na nisikilize, Mungu anasema mtoto nimpendaye humrudi sana. Kwa nini? Kwa sababu sitaki apotee. Kwa hiyo ukiona nakwambia mwana wa Mungu, sema asante baba, maana hili ni neno langu. Usije ukasema sasa huyu baba naye ametokea wapi? Oh, nimetokea kwa Yesu mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kuheshimu au heshima juu ya ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe. Ndio yale ambayo nilipita nayo nikasema ni lazima uheshimu maagizo ya Mungu. Ni lazima uheshimu sauti ya Mungu. Okay, tuko mahali hapa. Roho wa Mungu ananishuhudia. Roho wa Mungu ananishuhudia. Anasema hivi, ni wangapi Mungu alishawahi kuongea na nyinyi juu ya maagizo ya jambo fulani ufanye mahali hapa au kwa mtu na hujafanya? Wangapi? Nyosha mkono. Maana leo unaokoka. Nyosha mkono. Ni wangapi Mungu amekusemesha kitu fulani juu ya mtu na hujafanya? Yaani umekaidi sauti ya Mungu. Ni wangapi? Nyosha mkono tu, leo ndio uponyaji wako. Usione aibu. Si zamu ya 11. Haleluya. Ina maana nyinyi Mungu haongei na nyinyi? Si kani watoto wa Ibilisi. Mama, watoto wako Mungu haongei nao kabisa. Si unyoshe mkono. Sio kwamba atakuuliza maswali, sikuulizi. Nyosha mkono. Ah, aliongea na wewe. Ulitekeleza? Bado hujatekeleza. Tekeleza. Maana Mungu ananiambia, tekeleza mama. Ni siri yako na Mungu wako, leo haja kuniambia, lakini tekeleza. Na wewe usionyoosha, tekeleza. Maana najua upo. Alafu nisikilizeni wana wa Mungu. Tunapokuwa kanisani ni sehemu ya usalama kuliko sehemu zote. Hapa ndio sehemu ya kulinga, hapa ndio sehemu ya kujimwaya mwaya. Sasa unamwonea aibu Yesu. Mbona yakuonea aibu alipofia msalabani? Na ndio maana Biblia inasema kwamba yeyote anionea mimi, na mimi nitamwonea aibu kule mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kutotii amri ya kifalme ni kutokukubaliana na amri za Mungu na kuvunja amri ya Mungu. Tunasikia saa hizi kuna kesi za bandari na watu wanakamatwa, wengine wanatiwa ndani, lakini wale wanasema kwa utaratibu wa sheria wamevunja nini? Sheria. Kwa hiyo kwa sababu wamevunja sheria, wanapaswa adhabu. Tunaenda sawa? Au wanapaswa kushtakiwa. Sasa unafikiri wewe hapo ulipo umevunja amri mara ngapi? Na nisikilize, yule jamaa mzee mzima, mimi nataka mzee mzima, mzee wa mjini, Ibilisi, yule ni mzee wa mjini anaitwa au mtu wa mjini, mimi namuita hivyo, maana ni muuni kuliko yule jamaa. Akishaona umemesa na Mungu, ghafla huyu hapa Mungu wewe, mtumishi wako Nandi amezini na umesema kabisa hauna radhi na watu wazinzi. Sasa ninakwenda kumpiga, usimtetee. Mungu anasema kwa hiyo mpige. Ndio maana unapigwa.
Naomba toka kwa ajili yako. Hivyo kwa sababu hakuna tusi limetukanwa ambalo utalisikia kwa masikio ya damu na nyama lisikukwaze. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni heri uingie mbinguni chongo, ni heri uingie huna mkono, kwa sababu inawezekana sikio lako likafika usione ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie leo, tii mamlaka iliyowekwa mbele yako kama mwana wa Mungu. Nisikilize. Hii wewe mtoto umtii baba yako na mama yako. Wewe mfanyakazi umtii bosi wako hata kama ni mdhalimu. Nisikilize, inawezekana amewekwa pale na kunyosha uingie maombi kila siku. Maana Mungu asingekuwekea pale usingeomba wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninajipatanisha na uongozi, yeye usingeomba, angekuwa anakupenda. Nisikilize, Mungu anaweza akamwacha Ibilisi akupepete kama ngano, nia na madhumuni akulete uwe karibu naye. Oh, maana kuna wengine mko mahali hapa, Mungu akiwachilia tambarare hamtafuti Mungu mmo. Kwa hiyo Mungu anakuwekea kamwiba. Ukijikuta Bwana Yesu kamwiba, Bwana Yesu angalau unaenda nyumbani kwako. Haleluya. Hey, Mungu anamwambia Paulo, neema yako inatosha. Wewe unafikiri Mungu angetoa ule mwiba, Paulo angekuwa ni mtume mkubwa namna hii? Maana katika mwanaume aliyefanya kazi, alifanya kazi kuliko watumishi wa Yesu waliokuwa pamoja naye. Wale mitume waliokuwa na Yesu, hakuna mtu aliyefanya kazi kama Paulo. Lakini ni kwa sababu Mungu alimwekea mwiba na akajua huyu jamaa ni kichomo. Nimemkosa huyu, atalala mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hebu jiulize, mwiba wako ni nini? Mwiba wako ni mume wako? Mwiba wako ni mtoto wako? Mwiba wako ni bosi wako? Inawezekana mwiba wako ni msio wako. Ukienda ofisini anakwambia, yaani sipendi kabisa utaratibu wako wa kazi. Huyu mama nimemfanya nini? Nisikilize. Inawezekana yeye amekuwa ni fimbo yako ili upate promotion. Kwa hiyo usilalamike eti msio bora nipe. Mungu ana jambo na kusudi na wewe chini ya jua. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba ndani yako eti kwamba wewe kila siku ni tambarare. Hakuna. Hakuna. Haijawahi tokea. Yesu mwenyewe alipokuwa hapa aliwaambia wanafunzi wake, hata ni sawa. Tumeshika kwamba na mimi hata ni sawa. Ni sawa. Maana yake wangemsaidia asingeomba Yesu. Oh, mwambie Bwana Yesu, nipe neema ya kuomba kwako. Sasa tunapata ni ngumu. Usiniondolee mwiba. Sema kwa nguvu. Usiniondolee mwiba ili nipate kukuomba. Na nimekuwa. Haleluya. Haleluya. Hey, usije ukafikiri kwamba Mungu ni mdhalimu. Mungu si mdhalimu. Mungu sio dikteta kama tunavyodhani. Oh Mungu, nimekuomba toka Januari mpaka Disemba, hujanijibu. Hey Mungu, ukanionea huruma. Hakuonea huruma. Ni haki yako kuomba. Hey. Oh, watu hawa wanataka kunisikia. Hey. Injili ngumu. Ngumu eh? Wacha ikuponye. Maana Mungu amenipa injili ya nyakati za mwisho. Injili yangu ni ya kukata. Injili yangu mimi ni ya kunyosha. Injili yangu mimi ni ya kuchonga. Kwa hiyo unaponisikia, hata wakati mwingine nikija tena, sasa leo nimeongea kidogo, nikija nitakuwa na muda mzuri. Tutaanza saa 3 kamili, tutembee mimi na wewe kama masaa 4. Na baada ya hapo tunakuwa kanisani moja maombi. Yaani ukitoka hapo unasema kwa kweli yule baba. Unafikiri, nisikilize, na ndio maana sisi watumishi Tukiwapata Jumapili tunawagonga nyundo, maana tunajua kesho wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajiuliza tutapata lini? Bwana Yesu asifiwe. Tutakutana na nyinyi lini? Jumapili tena? Sio Jumanne? Jumatano? Utakuja? Ili na mimi nije? Eti mama utakuja? Na mimi nije? Nije? Bwana asifiwe. Jumatano na Ijumaa utakuja. Ila muwe waaminifu. Maana hapo tuko tunaongelea. Muwe waaminifu kweli. Maana unajua kusema na kutenda vitu viwili tofauti. Okay, nitoe mfano mmoja. Wangapi mmeahidi madhabahu kutoa? Hamjatoa. Acha harambee, turudi nyuma. Wangapi mmeahidi kutoa kwenye madhabahu na hujatoa? Na Mungu amesema hayuko radhi na mtu ambaye haondoi madhabahuni sadaka yake. Hayuko radhi naye. Wangapi? Si wengi. Si wengi. Najua hamwezi kunyosha mikono. Yaani kama unashindwa kunyosha mikono kanisani, hata kazini kwako huwezi kunyosha mikono. Maana sio mwaminifu wewe. Si umeokoka? Kwani ni dhambi ya 11 kunyosha mkono? Unaogopa nani? Mimi ni Nandi tu. Yaani mimi ninaweza nikakaa hapo nikampa mic bibi yangu akanihubiria hapa. Na mimi nasikia kweli kuhubiri. Au Mungu. Hivi fikiria baba. Hii neno mimi nimekaa masaa 26 na niomba tu namna ya kuhubiri. Twende sisi sasa. Unafikiri kupata chakula cha kulisha watu ni mchezo? Sasa yule mama pale ni Januari tu Disemba kila siku. Si mheshimu yule. Mheshimu yule. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mheshimu na kumpenda. Maana ndio anawalisha chakula kilicho chema. Na nisikilize. Unajua unaweza kuwa na chakula pale nyumbani, alafu ukashangaa umekipasha, au ukawa na kiporo ukakipasha, ukashangaa kimechacha, utakula? Na neno la Mungu ndivyo lilivyo. Neno la Mungu ni fresh. Ukilipasha neno huwa linachacha, na kilichacha unawalisha watu makapi. Na nisikilize, ukimaliza kuhubiri, wale wanaokusikia hawana kesi na Mungu. Kesi ni wewe na Mungu wako uliohubiri. Ndio maana mtuombee tunapokuwa mahali hapa, si mahali pazuri sana, yaani si mahali salama. Yaani ninaweza nikashuka madhabahuni hapa na laana, au nikashuka madhabahuni hapa na baraka. Tunaenda sawa? Kwa hiyo nyinyi mnaosikia basi baba kahubiri leo, alafu kule kwa Mungu ni takataka kabisa, nimehubiri utumbo. Mungu anasema umetoka wapi na hizo? Tunaenda sawa? Kwa hiyo si salama sana kukaa mahali hapa. Ndio maana tunapohubiri tunategemea haya maneno tunayohubiri nyinyi yatakuwa ni sehemu ya maisha yenu. Lakini tunapofunga Biblia na nyinyi mnafunga daftari zenu na Biblia zenu, alafu mnaenda kwenye mikoba, mnachapa maisha kama kawaida. Life as usual, business as usual. Neno la Mungu linasema hivi, alaye sana atapigwa sana. Ni heri ukae kwenye madhabahu ambayo haifundishi, unaweza ukajitetea. Lakini madhabahu hii yanayo, hakuna madhabahu yanayo ambayo haifundishi. Maana roho iliyo juu ya baba ndio roho iliyo juu ya watoto. Amen. Kwa hiyo usije ukanidanganya kwamba hujawahi La namna hii. Au wewe kusikia somo la juu ya unyenyekevu, juu ya utii na juu ya kumpenda Mungu na kumheshimu Mungu, hujawahi kusikia. Sidhani kama hiyo somo hujawahi kusikia. Ila Mungu analeta katika njia tofauti tofauti na vile tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utagongwa sana kwa sababu umesikia sana. Na ndio principle ya Mungu. Jamani, sio mimi, ni Biblia. Sio kwa sababu baba anapitisha, hapana, ni Biblia. Ndio maana unashangaa kwa nini Mungu akusemesha. Ni sababu ya kutokutii. Maana wengi wenu mmesema msemeshwe hapa na mmekiri alionyesha mmoja hapa. Kwa hiyo ukiona usemeshwe, jitathmini kwamba Mungu kwa nini usemi na mimi? Na nisikilize, kutosemeshwa sio sifa. Mwambie mwenzako kutosemeshwa sio sifa. Maana yake inatathmini na inaonyesha ni jinsi gani ulivyo mtoto mtukutu kwa Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu anaongea na unyenyekevu na matii. Ukiona ongea na wewe maana yake nini? Sio mimi, ni nani? Au kai mama amemalizia pale. Kagonga msumari wa inchi 6. Ukaidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani sijui kama mnanielewa, maana mnanishangaa. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Haleluya. Jamani, mnanielewa? Au nifue ili koti ni waziri mkasema baba mbona koti ni kubwa sana? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hutusaidia kutupa neema ya kumkaribia Mungu. Na Roho Mtakatifu ni gentle. Very gentle. Very gentle. Yaani Roho Mtakatifu unazini hapo yupo hapa na anakusemesha. Ulimjui vile alivyo na huruma. Alafu ukitubu anarudi. Hivi ingekuwa ni Roho Mtakatifu ndio mke wangu. Kwa sinazini namaliza na naomba msamaha na si ndio? Si ndio? Ah, si ndio? Lakini kwa nini anakuwa mkimya kwetu? Hatumpi nafasi. Usipompa nafasi Roho Mtakatifu anakaa kimya. Usifikiri Mungu hayupo. Mungu yupo. Nisikilize. Na Mungu sio haoni, Mungu anaona. Lakini kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, anakuwa yuko kimya kwa sababu anajua kwamba mwanangu yumkini sasa ametenda dhambi, lakini atanirudia. Yumkini amezini, lakini atanirudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja tulihubiri mahali, Bwana akasema, wangapi ni wafanyakazi wako wa serikali? Wakanyosha mkono. Akasema, wangapi kati ya nyinyi wafanyakazi mmeokoka? Wakanyosha wote wameokoka. Akasema, ni wangapi? Mungu anasema, anauliza, ni wangapi wamewahi kuiba kwa kutumia peni maofisini? Wakanyosha mikono wote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna Wakristo huko makanisani, lakini ni wezi makazini. Usiniangalie kwa jicho hili. Usiniangalie kwa jicho hili. Nasema hivi, kuna watu wameajiriwa makazini, wako mahali hapa, lakini wanaiba kwa kutumia peni. Nilishuhudia mahali fulani. Nilipokuwa ofisini kwangu, nilikuwa nalipwa zaidi ya milioni 3. Sawa? Lakini nikamwambia Mungu, hii kazi sina amani nayo. Nikamwambia kazi hii ina malululu mengi, ina mitihani mitihani mingi ambayo inaniingiza kupata hela ambayo si halali kwako Mungu. Na kuliko Mungu nikutende dhambi, ninaomba niondolee kazi, nipe kazi nyingine. Akanitoa, akanipa kazi nyingine ambayo nalipwa milioni na laki mbili. Tunaenda sawa? Lakini nia yangu ni nini? Nilimwambia Mungu, kazi hii itanifanya nikose ufalme wako. Amen. Itaniondoa mahusiano yangu na wewe. Alafu mwisho wa siku lile uliloniambia tena kunichoma, ni kweli utanichoma.
Yake saa ngapi unaingia kazini? Je, wewe ni mwaminifu? Amekwambia ufungua saa 1 unafungua saa 1 au unafungua saa 2:30? Kama si mwaminifu kwa Mungu, maana yake hutaiona mbingu kwa sababu unakwenda kinyume na utaratibu. Pagumu hapo. Lakini acha nikwambie, sijui kwa nini Roho Mtakatifu anasema hili jambo. Nisikilize kwa Mungu, uko mahali hapa. Unatakiwa uwe mwaminifu katika kazi unayoifanya. Hata kama Bwana asifiwe. Haleluya. Maana aliyekuja si mlipatana na akalizika ile bei. Lakini kwa kuwa umeongeza bei, hiyo hela irudishe. Sasa wangapi wako mahali hapa ambao ni waaminifu? Maana mtu anakuambia bwana, nimeona hapa kule kwa mwenzako hii nguo inauzwa shilingi 18,000, lakini wewe unauza 17,000, 15,000, basi mimi nitakupa kwa 17,000, 17 nipe zote. Maana mimi nina duka. Sasa huwezi kumkatalia kwa sababu ndio amepanga yeye. Unaweza ukazipokea mama, unamwambia tajiri, bosi wangu nimeuza kiasi hichi. Je, hii hela nimezidisha, lakini ni yeye amesema, kwa sijamuibia. Kwa hiyo tumepata faida hiyo. Ataangalia katika ile faida. Anaweza akakupa au asikupe, na wala moyo wako usiname. Lakini je, ni wangapi waaminifu kwenye kazi? Ninaongea na dada yule, ninaongea na mama yule, na wewe kaka, na wewe baba. Ni wewe ni mwaminifu kiasi gani kazini kwako? Maana Mungu anasema uaminifu na utii ulio nao ndio neema na Mungu atakayokupa nayo, atakayokubariki katika maisha yako. Lakini kama wewe ni mwizi, rafiki yangu, mahusiano yako na Mungu yataharibika au yameshakwisha haribika. Na kama leo umelisikia neno hili tu, tengeneza na Mungu. Maana ufalme wa Mungu hauna kitu cha kufanya na wewe, wala hauna utetezi juu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu atupe vyombo. Haleluya. Kwa hiyo ndani yako jitathmini, jikague, ni namna gani, ni mambo mangapi yanakutenga na uwepo wa Mungu, yanakutenga na utetezi wa Mungu, yanakutenga na utetezi wa mbingu, yanakutenga na favor ya kimbingu. Maana huwezi kuwa mtu ambaye njia zako hazijanyooka alafu Mungu akakupigania. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo jaribu kutengeneza, jaribu kutengeneza, jaribu kutengeneza. Inawezekana ndio mfumo wa maisha ulioukuta, inawezekana na wao ukaona kwamba ni mfumo sahihi ambao wenzako wanaenda nao na wewe unaenda nao, na ukienda kinyume na huo mfumo unaona kama utakuwa ukwenda kinyume na utaratibu wa sehemu na wenzako wanapofanya. Tunaenda sawa, lakini haijalishi, nisikilize, ni heri uwe tofauti na wao, kwa sababu kuna mahali na unaenda, maana hautaenda na wao katika upotofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwana Mungu nisikilize. Nakwambia ukweli, ni ngumu, ni ngumu. Mimi nimeishi, ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Ukiona huwezi kuwageuza wale watu, mwambie Mungu akupe kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri usimkosee Mungu, lakini ukaiona mbingu. Ni heri ukatofautiana na wanadamu, lakini mbingu ikawa ni haki yako. Okay, nikuulize, kuna haja gani ya kupata hiyo kazi au kuna haja gani ya kuendelea na hiyo kazi na ukaukosa ufalme wa mbingu? Wangapi wanamjua Alex Mbembe? Namjua. Tajiri. Ana Gobloto, ana ile pale kwenye kona, ana ile pale kwenye kona pale roundabout ya kwenda Jiro. Yule baba amekufa, ameacha mahoteli.
Ameacha utajiri, ameacha pesa. Watoto na wake wanagombana kwa ajili ya mali. Lakini hakuondoka na kitu zaidi ya jeneza. Aliacha kila kitu. Maana kama hela alikuwa nayo na akaiacha. Sembuse wewe. Mengi yuko wapi? Mungu amemchukua. Alikuwa anasaidia yatima na wajane. Baba alikuwa ni mzuri sana. Sijui alimaliza safari yake, lakini naamini kwamba kama Mungu alimpa neema aliyokuwa nayo tutamkuta mbinguni. Amen. Lakini aliacha kila kitu. Kaondoka na suti yake tu na jeneza. Wewe uko mahali hapa, utaacha magari, utaacha nyumba yako, utaacha watoto wako, utamwacha na mke wako, na isikose kwamba hata wewe mkaka utaondoa na mtu mwingine. Maana utaenda naye. Hata ukiwapenda kiasi gani, huwezi kwenda naye. Huwezi kuzikwa na pesa. Lakini nikuulize, kwa nini unang'ang'ania hiyo dhambi? Weka nia ndani yako kwamba sitamtenda Mungu dhambi. Amen. Mwambie mwenzio, sitamtenda Mungu dhambi. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utii ni funguo ya mafanikio yote. Ukiwa mtii, haijalishi umri ulionao, cheo ulicho nacho, miaka ulionayo, aina ya cheo na pesa, utajiri ulionao, mamlaka ulionayo, haijalishi, lakini utii unakufanya wewe uwe na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu kinachoitwa obedience, you need to live the obedience. Obedience behavior inawafanya watu wanashikwa, na ndio kiburi kubwa iliyopo kanisani siku hizi. Watu wako kama kanisani lakini wako kinyume na mchungaji wao. Wazee wa kanisa wanampinga mchungaji. Wao wanasema siku hizi, unajua mchungaji bwana akimaliza ibada anajifungia tu kule kwake, anaingia naomba na nini na nini, hatuthamini. Kaika hela bwana tuko kaja kuhesabu sadaka siku hizi hajatuongezea na mwaka maisha yamepanda. Kama unaona simwambie, kwa nini unalalamikia pembeni? Hiyo ni tabia ya kiburi. Wewe nani wa kumsema mchungaji wa Mungu? Wewe nani wa kusema ufalme ulioko mbele yako? Leo watu kwenye mitandao wanamtukana rais wa Tanzania. Neno la Mungu linasemaje?
Tii mamlaka.
Umtii na kumheshimu mamlaka iliyo mbele yako, si ndio? Wewe unapata wapi ujasiri wa kumtukana rais wa nchi? Unapata wapi ujasiri? Hata kama ni mwanamke ni sawa, lakini unapata wapi ujasiri kama sio wewe ni mwasi? Kama Mungu amekupa neema ya kuongea, ongea. Kama Mungu amekupa neema kumwandikia, mwandikie, mshauri. Oh, mwana wa Mungu nisikilize. Inawezekana ukaona niko nahubiri hapa, ukasema kama mimi naweza kuhubiri kama mtumishi, nisikilize, lakini viatu vyangu huwezi vaa.
Amina.
Kwa hiyo usije ukajifananisha na kiongozi aliye mbele yako, wala kumkosoa kiongozi aliye mbele yako. Mimi nimechaguliwa kuwa katibu mkuu Masiwa, nikataa. Baba amekaa na mimi tunaongea, tunaanzisha huduma, ananiambia mtumishi nani utakuwa katibu mkuu? Nikamwambia no baba, hapana, siwezi. Siwezi. Akaambia kwa nini? Nikamwambia baba hapana. Ni kazi ngumu. Akasema Mungu amesema. Nikamwambia hapana. Kwa sasa naomba niende mlimani. Wacha nikaongea na Mungu. Ikiwezekana niondolee hii nafasi. Ampe mtu mwingine. Kwa hiyo usifikiri kwamba ni rahisi. Tumeelewa? Si kila jambo ambalo liko mbele yako akiwa anafanya mwenzio unaona ni rahisi. Ingia wewe.
Kweli kabisa.
Ingia wewe.
Amina.
Na wala usije ukawa na kiburi cha kumkosoa Masihi Bwana aliye mbele yako. Eti mimi najua kuhubiri kuliko yeye. Na ndio maana nisikilize, hakuna kazi ngumu duniani, hakuna kazi ngumu. Narudia tena, hakuna kazi Bwana ana watu wako chini yake, alafu unakuja kumpa amri gani? Ngumu. Ngumu. Ngumu sana. Ngumu sana. Ngumu mno. Ndio maana natakiwa uwe na hekima sana ya kuongea na wachungaji. Sana. Maana ukiongea wanakusikiliza na wanakujali. Sisemi na wasema hapana, lakini ni watu ambao Mungu amewapa uongozi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuongoza kiongozi ambaye ni kiongozi. Haleluya. Haleluya. Wewe usifikiri hata rais wa nchi inamuia urahisi sana kuongoza wale mawaziri aliyoweka. Kumbuka yule ni mtu, ni waziri, ana mamlaka, ana watu wako chini yake, anaongoza, ana uwezo, ana ufahamu, ana elimu. Alafu umekaa pale Ikulu tunatoa amri. Usifikiri kitu rahisi kuongoza wale watu. Ndio maana nataka tumuombe sana rais wa nchi. Sana. Sana. Yaani ingebidi kanisa la leo liwe lina siku maalum iliyotengwa kwa ajili ya kuiombea nchi yao na urais na mamlaka inayoongoza nchi na serikali nzima. Usifikiri kitu cha kawaida. Hebu nisikilize, wewe unakuwa ni meneja unayeongoza let's say A to Z. A to Z, kuna watu wameingia pale kwa uzinzi, umepata kazi. Kuna watu wameingia pale kwa kuroga. Kuna watu wameingia pale kwa kuoga. Tunaenda sawa? Na kila mmoja anataka apate nafasi kwa kiongozi ili apate uongozi. Tunaenda sawa? Kwa hiyo yule meneja wa pale lazima alogwe sana. Unacheka mwana wa Mungu. Lazima alogwe sana. Na kila mtu anaenda kwa kila aina ya mganga, mwingine Sumbawanga, mwingine Tanga, mwingine Mwanza, mwingine Ukerewe, wote wanakwenda. Chota unyayo wake anachota. Funga, itumie kwenye nani? Niacheni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo viongozi wanapaswa kuombewa sana, maana ndio wanalogwa sana.
Yes.
Lakini kwa upande wetu tunapigwa vita sana.
Karamasaya.
Ndio maana nataka mtuombee sana.
Amina.
Wewe unafikiri kuipangia hii madhabahu nimekanyaga ni kitu rahisi? Ni kitu rahisi?
Karamasaya.
Alafu ukatoa neno na lile neno likawa lina uwezo wa Mungu, likawa lina neema ya Mungu, watu wakaelewa. Ibilisi amelala mzee, alali. Yule jamaa alali. Sisi tunalala. Nakumbuka nilipokuwa niko Buda, nilimwambia binti mmoja. Yule binti kwanza alikuwa ameshikwa na wanaume 11 wakati analetwa. Wanaume 11 wanamweka chini, anawatoka, anawaangusha. Sio vivulana, wanaume 11. Nilipokuwa naomba, kuna mlango mkubwa wa kioo, nikaanza kuona anavyoangusha, nikatoka. Nikaja. Ninyi Mungu mwacheni. Huyu Mungu tunamtumikia, mwacheni. Nilimshika yule binti kwa mkono mmoja na akutikisika, na nikamuingiza kanisani.
Amen.
Nilimwombea yule binti kuanzia asubuhi saa 4 si saa 5 mpaka saa 12 jioni. Alikuwa na mapepo kama 20 na.
Ni kweli kabisa.
Alipofunguka
Wengine wanaamini.
akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Nandi. Anakuuliza wewe ni nani? Nikamwambia kwani unaona mimi ni nani? Kiuliza maswali ya kimjini naona mjibu maswali ya kimjini. Wewe ni nani? Nikamwambia mtumishi wa Mungu. Nani? Wewe ni nani? Oh, mimi sijui ni nani, mtu Maimuna sijui nani. Tumesemezana kweli kweli. Nikalipa option mbili, nikamwambia nisikilize. Wengine wote wameondoka, wewe ndio umegoma, kwa sababu mimi sitokaji. Hakuna anaweza kunitoa. Nikamwambia sawa.
Nikamwambia baba, mimi sitaki utoke, ila mimi nitakuchoma moto mpaka uteketee majivu. Kwa nikalichoma.
Amen.
Lilipiga yowe masaa mawili mpaka ikawa teketeke, mpaka ikawa majivu. Sasa kuzimu ilipoona hivyo, maana alikuwa ni malkia, alikuwa ananiambia yuko nafasi kama ya tatu au ya nne kutoka kwa Lucifer. Ana kiti kama malkia, ni binti mdogo. Ni binti mdogo, na kilichomfanya aingie, aliokota shilingi moja njiani. Aliokota shilingi moja. Ndio maana muone mtu kuokota vitu. Aliokota shilingi moja. Anasema alipoiokota akaweka mkononi ikazama.
Karamasa.
Ndio agano lake. Kwa hiyo limemtesa kuanzia sio kila miaka 4 sio mingapi mpaka anachokuwa na miaka 11 nafikiria kwenye 10. Nilipomaliza kuliombea, baada ya binti kuanza kufunguka, waliweka mkakati kuzimu. Kila iitwapo leo walikuwa wanatumia mapepo 200. Pepo la kwanza la kiburi, pepo la ukaidi, pepo la uongo, pepo la uzinzi, pepo la tamaa, pepo la nini. Kila pepo mapepo 200. Hebu niambie wewe mwanadamu, unawezaje kukwepa dhambi 200 kwa siku? Kwa hiyo kila pepo lilikuwa limesetiwa kwa dhambi fulani, na walikuwa wananifuatilia kila itwapo leo. Walinifuatilia kwa muda wa miezi 6. Siku nilipombana yule binti kwenye kona katika maombi, Mungu alinipa vision, nikaona ananiambia, anasema, mtumishi wa Mungu, unalala saa ngapi? Nikamwambia mimi nalala. Akaniambia unalala. Nikamwambia kwa nini unasema silali tena nalala? Ananiambia sije kuona unalala. Anakuambia tangu siku ile uliponiombea, kipindi cha miaka 18 karibu. Anasema tangu siku ile uliponiombea nikafunguka, tumekuwa tukikutumia mapepo kila siku, mapepo 200, na kila siku tunakuja nyumbani kwako ili ukilala tukumalize. Anasema kila siku haulali, unaombaga tu. Sasa ninakutuma leo, kalale. Hebu mwambie mtumishi nakutuma, twende tukalale, alafu tutaona mziki wake. Sasa nikuulize, hiyo ni mtu mmoja, tunaombea wangapi mahali? Sasa unategemea hao tunaowafungua, kuzimu inatung'atia mikono. Ndio maana unatakiwa muombe kama mnakufa huyu mama, muombe. Sio kitu cha kawaida. Unajua ni lazima tuwaambie siri nyingine ambazo ziwatie moyo wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwambie usilale. Usilale. Uombe. Sio kuomba kwa masaa sasa, uombe. Kwa hiyo huwezi kumwona Mungu ukiwa huna utii. Huwezi kumwona Mungu ukiwa huna tabia ya unyenyekevu. Wala huwezi kumwona Mungu ukiwa na tabia ya kiburi au mtu wa kutofanyia kazi maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu anamchukia mtu wa aina hii, mwenye kujisifu, msingiziaji, msengenyaji, msaliti, mtu anaosema wengine, especially wapaka mafuta wa Mungu, mtu asiye na shukrani, mwenye tamaa na kupenda anasa, mwenye mfano wa utauwa lakini kweli haiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ni mtumishi wa Mungu naitwa Nandi. Ninahudumu kama katibu mkuu, niko pale. Kiburi. Si useme tu Nandi sauti nzuri. Kwani sauti ya kukwaruza ndio utukufu au ndio wokovu?
Bwana asifiwe. Si ndio tabia zetu huko majiani huko? Lakini nataka tukuone kama unasema wewe umeokoka, tuone ukipita kule waganga na wachawi wanaingia ndani. Mimi kuna mahali nimeenda. Jamaa ananiuliza hivi, rafiki, nikamwambia nani? Huyo jamaa anaomba Bwana Yesu asifiwe, unamjua? Nikamwambia mtumishi wa Mungu, anambia sasa mkuza vipi bwana? Huyu mtumishi huyu? Jamaa si mlevi. Huyu jamaa jana tumetoka naye amelewa, tumerudisha nyumbani jana. Hivi unaweza ukamshuhudia huyo mtu Yesu? Ukamwambia Yesu anaokoa, atakuelewa? Hakuelewi. Kwa hiyo tuwe barua inayosomeka huko mitaani. Amen. Isiyo Bwana Yesu asifiwe hapa ndani. Tunaita utakatifu hapa ndani. Tena masio Bwana anawalemba kabisa utakatifu wa Mungu, utakatifu wa Mungu, kumbe hakuna kitu. Kwa jina la Yesu tabia iondoke. Amen. Mwambie ninaikemea kwa jina la Yesu. Shetani hatakutawala. Hebu tusome Timotheo wa pili. Timotheo wa pili ule sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mmechoka? Tuishie hapa? Bado mko ngangari? Na ugangari uwe mpaka moyoni. Amen. Naomba nisome katika jina la Yesu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 5 anasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hebu mwambie watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao hujiepushe nao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuuliza, huko mgeukie mwenzie, mwambie rafiki, umepona? Muulize tu taratibu, atasema mtu umepona hapo au umejikwaa? Wangapi wako safi kabisa? Nyosha mkono kwamba yeye alivuka kote. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Kama ni kweli, ubarikiwe sana. Lakini ukiangalia neno la Mungu linavyosema, hakuna ambaye yu safi katika hayo maneno ya Mungu, na ndio chanzo cha watu wengi kurudi reverse. Ndio maana leo tutaingia toba. Leo tutamwambia Mungu turehemu. Yaani tulikuwa mtu mwenye rangi mbili. Amen. Maana sidhani kama kuna mtu yuko sawa sawa. Sidhani kama kuna mtu yuko sawa sawa hapo. Kuna mtu amepona kweli? Kwamba yuko kambini safi kabisa. Yaani vile vipimo vya Mungu nikipima 100% yuko sawa sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utaangalia, maana ndio maana Mungu anashindwa kufanya mambo makuu kwa watu wake. Alafu wadhambi unashindwa kujitetea. Maana mbingu haiwezi kukupigania. Mbingu haiwezi kukuamini kukupa gari kwa sababu haujakaa katika mstari wa utakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua, nikwambie kitu kimoja mtumishi, kuna saa tunakuwa tukijasiri kusimama mbele za watu kwamba tumeokoka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa sababu gani? Njia zetu. Ndio maana Mungu ameleta somo hili.
Mchungaji mmoja, mchungaji ana miaka 30 katika utumishi wake, lakini anasema rafiki yangu, watoto wangu hawajaokoka. Inaingia akilini? Watoto wa wachungaji huwa hawaokoki, ila wanapata dini ya baba yao. Sijui kama mnaelewa. Amezaliwa kwenye neema, anaishi kwenye neema, amekuwa kwenye neema, amekuwa Sunday school, lakini hajui kama kuna kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nisikilize, kuokoka maana yake ni mahusiano yako kati ya wewe na Mungu, sio mahusiano ya baba yako na Mungu wake.
Ni kweli kabisa.
Tunaenda sawa? Kwa hiyo hata watoto wako pale nyumbani wasalishe sala ya toba, uwape huyo Mungu wako. Maana kuna watu wako mahali hapa, lakini watoto wao hawana Mungu wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana uko mahali hapo wewe umeokoka, lakini watoto wako hawajaokoka, si unafahamu? Kwa hiyo wakati hamwambatani. Bwana asifiwe. Ndio maana nikatangulia kusema mahusiano yako yanakuwa ni kitu muhimu sana katika maisha yako na Mungu wako. Na kama hatuna mahusiano mazuri, ni dhahiri sana hatuwezi kuwashuhudia wengine, kwa sababu ndani yetu hatuna ujasiri wa kumshuhudia Mungu tuliye naye. Bwana asifiwe. Kama mimi ni mzinzi, nitawezaje kuhubiri uzinzi? Kama mimi ninaiba ofisini, nitakuwaje na ujasiri wa kuambia acha kuiba? Kama mimi ni mwongo, nitakuwa na ujasiri gani wa kuambia acha uongo na kukemea? Kwa hiyo wewe hapo hujasikia kwamba siku hizi unaenda kwenye bendi unakuta kwamba kiongozi wa bendi anazini na mwanabendi? Haipo. Au mzee wa kanisa anatembea na mwanabendi? Haipo. Au unajua kabisa mzee wa kanisa anatembea na mke wa fulani? Au unafahamu kabisa kwamba hata mke wa mchungaji anatembea na kijana fulani kanisani? Haujui? Haipo. Haipo. Na unaogopa kusema, maana unaona kwamba utafukuzwa kanisani. Sikiliza, sema. Ni heri useme wapone kuliko uende kuwapeleke nani kanisa la Mungu kuzimu.
Amina.
Maana nisikilize, iki madhabahu kinajisika, maana yake nyinyi wote mnajisika.
Ni kweli.
Huyu mama yenu nasema muombeeni sana, maana akikamatwa yeye na nyinyi mmekamatwa. Atawapeleka wapi? Atawapeleka kule mlikokamatwa. Tunaenda sawa? Ndio maana ni vizuri sana kumwombea.
Amen.
Ila sasa usije ukamwombea afu ukachomekewa maombi na maono. Maana ibilisi naye ni fundi. Nasema hivi, unaweza ukamwombea lakini uwe makini usije ukachomekewa. Tunaenda sawa? Maana kuna mtu anakuja kunipa ushuhuda na ananiambia, mtumishi, nimekuona unazini na mke wangu. Nikamwambia wewe, mimi huyu kabisa kabisa nimeshuhudiwa na nani? Na Mungu. Nikamwambia hapana, huyo sio Mungu mtakatifu.
Shetani nani kaotesha ndoto?
Shetani hujigeuza kuwa malaika wa nani? Wa nuru.
Ni kweli. Anaotesha ndoto,
Anawaotesha ndoto. Huyu mama mnamuona hapa anaonekana kama anamloga huyu mama. Huyu mama anaanza kumchukia huyu mama,
kumbe ni shetani kajigeuza sasa.
kumbe ni shetani kajigeuza kwa sura ya mtu. Kwa hiyo ni lazima muwe mnaomba kikamilifu na msije mkaomba kwa kunyurunyuru, maana mwisho wa siku mtakamatwa.
Ndio.
Mimi nakwambia shetani ni mtoto wa mjini. Hamnielewi? Mimi nakutaka mtoto wa mjini. Jamaa anaweza kukutengenezea mazingira akakuletea ndoto imekaa sawa sawa, ukasema kabisa huyu ni Mungu kabisa.
Ndio hapo kazi yako.
Daudi na ujanja wake na upako Kuna dadeki jamaa alimuingia. Bwana asifiwe. Jamaa alimuingia akahesabu watu wote na akafikiri Mungu amesema, kumbe amechomekeza. Anashangaa Mungu anaanza kupiga nchi ya Israeli, anaua, anaua, anaambia Mungu ni nini? Anaambia kama ni watu wangu nisamehe. Anaambia wewe ulihesabu vipi hawa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo usifikiri kwamba tunachomekewa. Ndio maana tunaingia maombi kila dakika. Hata nikionyeshwa saizi kwamba wewe ni una kitu fulani, nitaingia kumwambia Mungu, ninaomba unionyeshe sawa sawa. Ni kweli? Maana jamaa wanahitaji mara mbili, anakuta mara moja tunalala mbele. Ukija mwanangu, Mungu anakuambia hapo ulichomekewa. Ah, okay, sawa. Kufunika na chakula. Amen. Kwa hiyo usije ukasema nimeona maono. Yule mtumishi akasema pale ni pepo kabisa. Nilikuwa nikisema na wanakuambia kabisa. Na unapojua kushuhudia, unaweza ukafikiri ni mtakatifu kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani analingatia meno kanisa. Hana namna kuingia kanisa bila kuachilia roho ya utengamano. Na nia anayoleta ni kuleta uongo na kupanda ndoto za uongo kwa watumishi wa Mungu ambao ni watu wafuasi wa mtumishi wa Mungu ambaye yuko naye pamoja. Na ndio maana sasa hivi utashangaa kwamba mtu yuko tayari ampende Diamond lakini amchukie mtumishi mwenzie. Nakwambia ukweli. Yaani mtu anatoa Diamond anaimba, akaenda kijana sema kanamchomekesha shetani lakini kanaimba. Akasema kanaimba, kanatoa nyimbo moja juzi. Ai ai ai, asema kali mtumishi huyo. Lakini ndani yake akiambiwa mtumishi abakie pale anahubiri, neema ya Mungu inatembea, matendo ya Mungu yanaonekana, anasema wapi wewe kaanza juzi tu, hamna kitu. Shetani anatengeneza mazingira, anawatenga watu wa Mungu, anasema kinyume na utukufu wa Mungu kwa sababu anaipinga Injili. Na nikwambie ukweli, ukisema au ukihubiri Injili ile ya kupaka mafuta, utakuwa na marafiki wengi sana, wengine watakuja wengi, lakini ukihubiri Injili ya Mungu, nani mtu hautiwi moyo, unasimama wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Mungu nisikilizeni, mnapoingia kuomba, ombeni na muombe kwa ethics, kwa sababu Mungu anakubali maombi ya mtu anaomba kwa akili. Biblia yangu inaniambia ombeni kwa nini? Kwa akili. Kwa hiyo kumbe kuna kuomba kwa kipumbavu. Maana singesema kwa akili. Kwa hiyo wana wa Mungu, nataka niwaambie kitu kimoja, nisikilizeni wana wa Mungu. Tengenezeni mazingira ya kuomba na kuomba iwe ni ratiba. Kama unapoamka asubuhi kwenda kazini kwako, ndipo uwe na muda wa kuamka kumwomba Mungu. Usifikiri mtumishi ukiomba unaomba kwa ajili ya mtumishi. Unaomba kwa ajili yako mwenyewe. Amen. Ni kwa ajili ya nafsi yako, kwa sababu mbingu utakuwa wewe, mimi nisiingie. Na mbingu itakuwa mimi naweza usiingie. Amen. Kwa hiyo omba kwa ajili ya nafsi yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe unafikiri ni wewe ndio ukiingia mbinguni ukatoka kwa watu Mungu nyota. Itakuwa si kweli fara kumbatiana sana. Lakini kuzimu kila mtu analia. Kila mtu analia. Bwana asifiwe. Anasema kuzimu kule ukiingia, yeye jamani mtaalamu katengeneza stage. Unaingia stage ya kwanza unakutana na jamaa anakupiga mikuki. Pigwa mkuki wa shingo, pigwa mkuki wa kiuno. Stage ya pili unakutana na funza. Anaingia hapa anatokea huko. Kichekeni tu lakini nani amesoma kitabu kimeandikwa masaa 4 ya kuzimu? Msome kitabu? Mjasoma? Oh. Tumishi tafuta nakala wape watumishi wasome. Bwana asifiwe. Mkumbushie mama masaa 4 ya kuzimu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ni mchungaji wa madhabahu. Na yule baba alikuwa ni mchungaji mzuri sana. Na alikuwa ni mwaminifu sana mbele za Mungu. Kwa bahati mbaya yule baba alipata shida. Mtoto wake alifukuzwa shule. Mfano kama mchungaji pale, mtoto wake afukuzwe shule. Sasa Mwisho wa siku, mwisho wa mwezi analipiwa mshahara. Tunaenda sawa? Na ule mshahara ulikuwa ni una uwezo wa kulipa ile ada. Unaelewa? Alifanya changizo kama tulivyofanya sisi hapa. Kukawa na pesa ambayo imekaa pale kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni, akasema kwa sababu nalipwa siku ya Jumanne na ujenzi unategemea kuanza labda Jumatano au Alhamisi, basi wacha nichukue hela kidogo nitumie kumpeleka mtoto shule, mshahara wangu ukitoka nirudishie, tuendelee na nini? Ujenzi. Kwa bahati mbaya yule baba, shetani akaleta magomvi kwenye ndoa yake. Ule ugomvi ukamfanya mama mchungaji akaondoka kwenda nyumbani kwao. Sasa kabla ile siku kufika, ikabidi mchungaji ashuke kupeleka mtoto shule na kumlipia mtoto aende shule, alafu akachukua gari yake akasema aende kijijini kwa mke wake kwenda kutengeneza na nani? Na mke wake. Kufika kule, yule mwanamke hakutaka kusikia, akamtukana matusi ya nguoni yule baba. Yule baba akaondoka kule ukweni na hasira, akaendesha gari yake kwa hasira. Kufika kwenye kona ikamzidi kutokana na mawazo na hasira, ikapinduka, akafa. Alipokufa yule binti ambaye alipelekwa kuzimu kushuhudia hayo masaa manne, akamkuta yule baba kuzimu, wakati huku nyuma wamemfunika kabisa, maana alishaacha na ujumbe kwamba ile hela ikirudi ingie kwenye nini, kwenye hela. Kwa maana ile hela irudi kwenye nini, kwenye ule ujenzi. Lakini kwa bahati mbaya akawa amekufa. Kwa mantiki hiyo hela ilikatwa ikaenda, lakini yeye alikufa. Kwa hiyo amemkuta kuzimu, anamuuliza baba, mbona kule duniani tulikuzika mpaka tukalia kwenye kaburi lako mtakatifu wa watakatifu? Maana alikuwa ni mtu mkamilifu, alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mwenye hekima, alikuwa ni mtu mnyenyekevu na mtii. Lakini alipokufa watu wakashangilia kwamba shujaa amerudi nyumbani. Yule binti anamkuta kule kuzimu, anamwambia baba, imekuwaje? Akamwambia hicho kisa kwamba wakati ninapata ajali sikuwa nimerudisha ile pesa, kwa hiyo ahadi yangu haikutimia. Niko kuzimu kwa sababu nilichukua hela ya kanisani ya ujenzi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu muone huyo mtu, piga picha huyu mtu na wewe. Amekwenda kuzimu kwa sababu tu kuna namna alishindwa kutimiza ahadi, na ile hela by the way ilirudishwa, lakini kosa ni kosa, haijalishi muda. Hebu niambie, jikague wewe maisha yako, ni mkamilifu kuliko yule mchungaji? Shetani alipomtengenezea ajali, angalia alipoingia kwenye pepo akamuondoa mama nyumbani, na yule mchungaji baada ya kuingiza hekima akasema acha nikae kwenye maombi kuomba, akaamua kumfuata yule mwanamke, na kule hawakuelewana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu, inawezekana ukawa ni mkamilifu kwenye kila kitu, lakini ukakosea kitu kidogo sana kikakuondolea utukufu wa Mungu na ukajishangaa umeangukia kuzimu. Ndio maana nikasema hicho kisa kiko kwenye kile kitabu cha masaa manne kuzimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajaribu kutengeneza hapa na ameweka tabia ambapo ukifanya mambo haya hauwezi kuona ufalme wa mbingu. Ninaomba kila mmoja akasome kwa wakati wake. Timotheo wa pili mstari wa 3, sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kila mtu akasome nyumbani kwake akatafakari neno. Maana hapo ndipo penye uozo na hapo ndipo penye funguo ya kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, sijui kwa nini Mungu anakazia jambo hili, sijui, lakini ni neema ya Mungu. Ndio maana Mungu aliniambia niliombee sana kanisa hili. Sijui kuna nini, lakini Mungu anajua. Maana Mungu anawafahamu kuliko Nandi anavyowafahamu. Mungu anawafahamu kuliko Anet anavyowafahamu. Amen. Maana unajua moyo wa mtu ni kichaka, kinaficha mambo mengi sana. Inawezekana unaniangalia.
Subiri nikupige kwanza nani. Sikuna ngaja mimi leo, hata mimi ni mwana Yanga lakini siwezi kwenda mpaka nipige kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na jana nilikuwa namsikia mtumishi mmoja wa Mungu nikashangaa sana. Yaani nikafanya nirudi nyuma. Akasema kuzimu imewekeza sana kwenye mpira. Kuzimu imewekeza sana kwenye mpira. Na sasa hivi watu wengi wewe hebu jaribu kupiga, hebu piga. Ninyi watumishi mnafahamu kupiga tathmini? Hebu piga tathmini sasa hivi. Kipindi miaka mitatu nyuma na miaka hii mitatu huku mbele. Ni kipindi gani watu wanapenda mpira sana? Kwa nini? Yaani mtu yuko tayari saa 8 usiku anaangalia Barcelona na Real Madrid. Lakini saa 8 usiku hata kusema Baba yetu uliye mbinguni hasemi. Baba yetu uliye mbinguni wala sio maombi magumu. Hasemi. Kwa hiyo shetani anaangalia watu wengi wanapenda nini? Anaekeza. Nimeona ka staili fulani hapo kama yeye, si ndio? Nimekaona hapa. Sema sawa sawa. Amen. Tumishi barikiwe sana. Najua ndio mwalimu. Haleluya. Kumchezea Mungu si dhambi. Sio dhambi. Na si haramu. Tunataka tumchezee Mungu kwa namna tulivyobarikiwa, si ndio? Lakini nafsi zetu zisishikwe na mpira. Kuna watu leo Yanga akifungwa hadi. Wengine wamekufa. Hivi ni nani amemfia Yesu? Tangu nianze siye kuona mimi tangu nimeanza kuhubiri. Kwamba mtu amefika madhabahuni kabisa amesema Yesu akafa. Hakuna. Na utajua Ibilisi bwana. Aisee jamani fundi sana. Yule mwanaume kama anaweza kumuinua Yesu kwa sekunde ngapi, si kwa sekunde akamsha miliki zote za dunia. Hivi nikuulize, Yesu amefunga siku 40 bila kunywa, bila kula. Ana upako mpaka unatikisika, mpaka unamwagika. Alafu mwanaume ndo anatokea. Ndio sasa vipi? Wewe hapo ulikuwa unafunga? Okay. Vipi geuza basi mawe ule. Ya bwana, mtu ataishi kwa mkate bwana. Naambia okay. Akamuinua tena bwana kwa angalia kwenye miliki yangu. Ukiniusubiria mimi nakupa hizi. Yaani anamtikisa. Wewe fikiria Ibilisi imekuwa mtoto wa mjini, amemtikisa Yesu na siku 40 amefunga. Wewe unafunga siku tatu. Nasema upako umenijaa, upako wapi? Hapo nikaupaka kama kakijiko. Nakueleza. Mwanaume amefunga siku 40, alafu angalia bado ni Mungu. Lakini mwanaume akozitete. Sasa wewe Nandi ni nani? Ibilisi asinifuate. Akanipepeta anapotaka. Wewe unafikiri kwamba mimi kufunga kwangu kutafanya Ibilisi asimsogelee? Lakini nimefunga siku 21 kavu. Au wapi? Hebu mwambie mwenzio, Ibilisi anaogopa utakatifu tu, na wala sio upako. Basi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba ukifunga Ibilisi tena ukifunga ndo unamwita. Asema jamaa amefunga kanataka nini? Anatafuta Yesu wewe, ngoja nikaone. Anachungulia. Kalo kake kwenye uzinzi hayupo. Kwenye ulafi hayupo. Kwenye ulevi kama asilimia 2 vile anaingia hapo. Injili Tanzania mapayonia yalikuwa yakisema ripa wa ripa. Wako wapi? Jamaa ametupepeta kama ngano. Yaani tuko kazi. Amebaki Baba Mwakasege peke yake. Ndio ananguruma Tanzania. Ndio maana tumuombee sana yule baba. Namwambia Mungu kabisa, tumuombee sana, ndio nabii, ndio mtumishi pekee aliyosimama Mungu.
Amina.
Ni lini alipumzika? Hakuna. Utasikia natoka hapa nakwenda Dar es Salaam. Tunamaliza semina hii tunakwenda Kigoma. Tunamaliza semina hii tutakuwa Mbeya siku 5. Tunamaliza semina hii tutakuwa Kigoma siku fulani. Tunamaliza semina hii tutakuwa Dar es Salaam pale uwanja wa Biafra siku fulani. Tunamaliza semina hii tutakuwa na semina KKT pale Kijitonyama siku 5 na vijana. Ni lini alipumzika? Juzi jana akamaliza maombi nani Dodoma. Lakini kesho utasikia Ruvuma wapi? Nani kama mawaziri? Nani? Baba Mungu atuinulie watu wa mawaziri. Oh Mungu, ninakuomba, ninakuomba Baba. Baba, ninakuomba tuinulie watu wa mawaziri. Angalau hata watano kama mwalimu. Maana yake haiwezekani tukamzidi baba yetu aliye mbele yetu. Leo Mungu akunyanyua kwenye kiti chako ambacho huyu alikuwa mtumishi wako, ambaye alikuwa ni mama yako wa kiroho, ambaye anakulisha. Leo yeye Mungu amempa neema na amekupa neema wewe kumzidi yeye, lakini still ukifika kwake,
Amina.
ni kiongozi. Huo ndio utii.
Amina.
Nilikuwa namsikiza mtumishi wa Mungu hata William Duncan William, kama mnamfahamu, askofu Archbishop wa Ghana. Alikuwa ananiambia, alikuwa anasoma makala yake, alikuwa anahubiri, anasema kuna wakati fulani alikuwa ameanza huduma akiwa na nafikiri na Oyede. Amen. Wakati ndani yake ameanza kuhudumu, Mungu akaanza kumtumia kwa viwango vikubwa kuliko babake. Wakati akiwa kwenye kanisa, akamwambia baba, unajua nimefika wakati sasa mimi kwenda kuanzisha sehemu yangu na mimi kuwa na watu wangu na kazi yangu inaisha. Unaona? Baba akamwambia, mwanangu, subiri kwanza. Muda wa kuondoka mimi babako nitakwambia, usiondoke. Tunaenda sawa? Yeye kutokana na kile kiburi akamwambia baba, wakati umefika. Mtumishi akaona sasa huyu kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna ile chemchemi ya kutumika. Wacha nikiondoka kwenda kwenye nchi ya nchi kwenda kufanya mikutano, nimbebe. Nitakuwa nampa siku mbili apate experience ya kufanya kazi ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo akawa anamchukua akaenda naye Marekani. Kwenda naye Marekani, siku hiyo yule baba akamwachia mtumishi wa Mungu akaflow, watu wakapona, viwete wakasimama, mapepo yakafunguka, watu wakawa huru. Yule bwana ndani yake kukaanza kujaa kiburi kwamba sasa na mimi nina uwezo kupata upako. Na unfortunately shetani unajua ni mtoto wa mjini anakuja kila siku. Alichofanya shetani, akamuinua tajiri mmoja ambaye mtoto wake aliponywa, akamwenda kumnunulia Mercedes Benz brand new Marekani, akampa zawadi. Alipokwenda akamwambia, baba, nimepewa zawadi ya gari, funguo hii hapa. Baba akamwambia, hiyo gari usichukue, mwachie yule mtumishi aliyeko mahali hapa, toa sadaka. Yule jamaa akaamua kwamba gari nimepewa mimi Mercedes Benz, ndio gari yake ya kwanza kupewa. Akasema, baba, mbona Mungu anaweza kufungua milango, kwa nini ananizuia? Kiburi, nisikilizeni, kiburi. Yeye ndani yake alikuwa anajua ni haki yake, lakini kumbe Mungu anajaribu kuangalia, je, moyo wake umeshikana na vitu au umeshikana na Mungu? Tunaenda sawa? Sasa wakarudi Ghana. Kufika Ghana, yeye mtu wa Ghana sio, kufika Nigeria, yule bwana akamwambia baba, kwa nini ulinikatalia gari? Akamwambia, mwanangu, hujui, acha kwanza nitakwambia, tulia. Baba alipoona kijana ana moto sana, akamwambia sasa twende Ghana. Akafanya mkutano wa crusade kubwa, akamwachia kanisa, akampa kanisa, akaondoka. Yule bwana alipoona vile akarudi Marekani, kule alikopewa nini lile gari. Wale jamaa wakamwita, wakampa kanisa, akawa na pesa, akawa na magari. Lakini siku zinavyozidi kwenda, upako unashuka, upako unashuka, upako mpaka akawa kalasi, akawa ni mtu wa kusema liturujia. Tunaenda sawa? Siku moja akarudi kwa baba, baba, mbona upako umeisha? Anisiaje kitu? Baba, mbona upako umeisha? Akamwambia, mwanangu, rudi. Akamwambia, baba, siwezi kurudi. Baba akatuma watu kama katibu mkuu kama mimi, nikaenda kumwambia bwana, baba anasema rudi nyumbani, achana na hii huduma, utaanguka. Hakusikia. Mambo ya Kenya yakawa magumu, kanisa likaparaganyika, watu wakaondoka, hana pa kushika. Akarudi na alimwambia, alimtuma katibu mkuu, alitumwa na baba, akamwambia, kamwambia baba, kama yeye ni mtumishi na mimi ni mtumishi. Naona hicho kiburi.
Yaani mimi leo nimjibu mtumishi Mathayo, anitume kwa mtumishi Anet. Na mtumishi Anet, baba amesema kwamba sasa hivi unatakiwa uachie kanisa. Hebu rudi pale makao makuu. Kuna Mungu anataka atengeneze na wewe. Anasema mwambie hivi, hata mimi ni mtumishi. Unaona hicho kiburi? Yule baba baada ya ile hali ya kiroho kufa ndani yake. Maana baba alisema amekataa, akasema sawa. Akasema sawa, atakuja. Ule upako wote ukaondoka. Aliporudi amerudi analia kwa mchungaji. Anasema baba, nimekosea. Akasema umejua kosa lako? Akasema baba, nimejua kosa lako. Ni kiburi. Akamwambia piga magoti katikati ya kanisa la watu kama 10,000. Akapiga magoti. Akaanza kumwombea rehema upya na akamwekea mikono. Ndipo baba alipotamka, sasa mwanangu, nimekubariki, nenda kafanye kazi, tembea na roho yangu. Bwana asifiwe. Ndipo yule baba mpaka tunapoongea leo, we mgogo anaitwa Archbishop William Duncan, we mgogo gogo, angalia anapopreach, ni mtu mmoja anaongea ethics sana, ana upako wa ajabu. Amen. Kwa nini nasema hivi? Ni jambo la utii. Yaani yatutosha kufanana na Yesu, lakini hatuwezi kuzidi cheo cha Yesu kama sisi wachungaji. Tunaenda sawa? Kwa hiyo ninachotaka kuongea hapa ni kwamba ndani yako uwe na kitu kinachoitwa utii na unyenyekevu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa tunakwenda kuomba maombi haya. Tutakwenda kuomba juu ya ufalme wa Mungu. Omba juu yako na juu ya uzao wako. Omba utii juu yako na vunja misingi yote uliyopandiwa na Ibilisi bila kujijua, juu ya neno na mahali, kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Omba roho ya kumcha Mungu ndani yako. Amen. Unajua kuna ndani yetu tumewekewa roho ya kumcha Mungu. Tunaenda sawa? Lakini mara nyingi roho ya kumcha Mungu ndani yetu haifanyi kazi kwa sababu hatumpi Roho Mtakatifu nafasi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninaomba mwana wa Mungu siku ya leo uombe hiyo roho ya kumcha Mungu. Maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Utasoma Mithali 1 mstari wa 7, Mithali 8 mstari wa 13 na Mithali 9 mstari wa 6 na utaruka na ule wa 10. Omba juu ya roho ya unyenyekevu ambao nitaomba usome kitabu cha Mithali 23 mstari wa 12 na Mithali 25 mstari wa 14 kwa wakati wako. Uombe unyenyekevu ndani yako. Unajua wengi tunasema tunamtii Mungu, lakini ndani yetu hatuna unyenyekevu. Mimi nashangaa Nigeria ni ajabu sana. Nigeria ni nchi ambayo inaongoza kwa uchawi duniani. Tunaenda sawa? Lakini ajabu ndio nchi inaongoza kwa watumishi wenye nguvu wa Mungu duniani. Na nimemuuliza Mungu ni nini? Mungu ananiambia wanyenyekevu. Wale watu, mimi si mtumishi wa Mungu ninahubiri. Nikifika Nigeria, yani hata mpaka mafuta mwenye madhabahu, huyu mama angekuwa anakuja kunipiga magoti, baba, ninaomba unige kiroho. Baba, napiga magoti baba, muda wa kwenda kanisani kuhubiri. Baba, naomba nipokee vitabu vyako. Wale watu wana unyenyekevu wa ajabu. Na ndio maana Mungu amewekeza magiant Nigeria. Kwa sababu gani? Wanautii. Haleluya. Leo kutoka hapo kenda Nigeria nasema ameenda kuchukua uchawi. Yaani watu wanaona shetani ni mkubwa kuliko Yesu. Yaani mimi nashangaa. Watu wanamuogopa shetani kuliko Yesu. Watu wanaogopa uchawi kuliko neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu naomba ninyoshe mikono yako juu. Naomba tuseme kwa uaminifu sala hii. Amen. Tuseme kwa uaminifu sala hii. Na Mungu atupe neema, kwa kuwa ndani yetu tumemkosea Mungu mara nyingi. Si wakamilifu mbele za Bwana.
Maana Baba anatujua, anatufahamu. Nandi naweza nikaa sikujui, lakini Mungu anakujua. Anita anaweza akawa hakujui, lakini Yesu anakujua jana ulizini. Anakujua jana ulimtukana mtu. Anakujua kwamba haumheshimu mama yako aliyokuzaa. Anakujua kwamba unamuita jirani yako ni mchawi, anakujua. Na unamtuhumu kwa tuhuma ambazo unajua si sawa. Lakini umeamua kutubu kwa sababu una kiburi ndani yako. Amen. Hebu sema Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Baba, nimekuja kwako. Ninaomba msamaha. Nimesikia neno lako na mpaka mafuta wako. Kwa kuwa ee Bwana, ndani yangu hakuna utii, hakuna unyenyekevu, hakuna tabia njema. Nina kiburi, nina dharau,